Kivuli ni kitu kikubwa cha muhimu sana. Naomba tusome kitabu cha Ruthu. Nguvu ya kivuli alichomo mtu, kinavyoweza kufanyika laana juu ya maisha yake na mikosi na kila aina ya matatizo kwenye maisha yake, au kinavyoweza kufanyika kuwa sababu ya baraka na mafanikio na mipenyo mingi kwenye maisha yake. Aina ya kivuli cha kiroho ambacho amejiweka chini yake. Naomba tusome kitabu cha Ruthu sura ya 2 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Biblia imeandika hivi: basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu, uende kwenye vyombo nawe uyanywe walioyateka hao vijana. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mmeo, na jinsi ulivyoacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana, mstari wa 12, Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Pewe thawabu kamili na Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Mabawa yake maana yake kivuli. Mabawa ya Mungu wa Israeli. Umekuja kujisalimisha kwamba mabawa ya Mungu wa Israeli yawe ndio yamekufunika. Lakini kabla ya hayo, huyu mama anayeambiwa maneno haya naye alikuwa amefanya maamuzi yafuatayo. Yasikilize katika sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 17. Binti huyu anayeambiwa haya maneno kwamba apewe thawabu timilifu kwa sababu amekimbilia kivuli cha Mungu wa Israeli, alikuwa amefanya maamuzi haya. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Jina la Bwana barikiwe. Najua kuna wengi si wasomaji wazuri wa Biblia, hawajui hata historia hii inatokea wapi, lakini habari hii inahusu familia moja ya Kiisraeli ambao kipindi cha njaa ilikuwa inatokea mahali panaitwa Bethlehem, ikahamia Moabu, nchi nyingine isiyokuwa Israeli, kwa ajili ya kutafuta chakula. Walipofika kule, yule baba mwenye familia alikuwa anaitwa Elimeleki, akafia huko. Alikuwa ameenda na watoto wake wawili wa kiume na mkewe. Wale watoto wawili wa kiume wakaoa mabinti wa huko ugenini walikokwenda, wa Moabu. Binti mmoja wapo anaitwa Ruthu, aliolewa na kijana mmoja wapo. Yule mwingine akawa binti anaitwa Orpa, wote wa Moabu. Bahati mbaya yule baba kafa, kafia Moabu. Wale vijana wa Kiisraeli waliohamia Moabu na baba na wazazi wao wakaoa huko, wote wakafia huko. Wakabaki mama na wakamwana wake wawili. Sasa Biblia inasema baadaye akapata taarifa Kule Bethlehemu Yuda walikotokea, chakula kimepatikana. Mungu amewakumbuka watu wake, amewapa chakula. Akaazimu arudi, yeye anarudi peke yake, maana alioenda nao wote wameshakufa na walionao ni wa huko, waliolewa hapo ni wa huko. Akaamini ataondoka peke yake. Wale mabinti wakasema, mama, hatukuachi, tunaenda wote. Akawasi, jamani, yeye mimi hata mkinifuata nitazaa tena mpate waume wengine, bora mbaki huku kwenu mkaolewe. Yule mmoja baadaye akakubali akabaki. Huyu mmoja anaitwa Ruth akasema, kwa namna zote sikuachi. Akasema haya maneno niliyosoma, akasema mimi usinisihi kukuacha, kwa sababu mimi uendako nitakwenda, watu wako watakuwa ndio watu wangu, Mungu wako atakuwa ndiye Mungu wangu. Pale utakapokufa na mimi nitafia hapo na nitazikwa hapo. Ni kifo tu kitutenganishe mimi na wewe, lakini sina mpango wa kukuacha mama. Alifanya mambo makubwa, alibadilisha kivuli. Kule Moabu ni nchi nyingine na kuna kivuli kule, kuna Mungu. Mungu wa Moabu alikuwa anaitwa Kemoshi. Kemoshi mungu wa Moabu. Kule wana Mungu anaitwa Kemoshi. Anaposema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, maana yake anahama kutoka kivuli cha Kemoshi mungu wa Moabu na kwenda kwenye kivuli cha Yehova Mungu wa Israeli. Anabadilisha kivuli. Anaposema watu wako atakuwa watu wangu, maana yake amebadilisha utabia, ukabila na utaifa. Anajivua Umoabu na anajivika Uisraeli. Anajivua Umoabu anaposema watu wako watakuwa ndio watu wangu, maana yake anasema kuanzia sasa mimi ni Mwisraeli miongoni mwa Waisraeli, ni Muyuda miongoni mwa Wayuda, ni Mbethlehemi miongoni mwa Wabethlehemu, na nimekana Umoabu, mimi si Moabu. Maana yake amejitia kwenye kivuli kipya, na yote yapatikanayo chini ya kivuli hicho ndiyo ameamua ayatake. Kwa hiyo binti huyu akaja, amefika hapo wakati wa mavuno, wao hawana shamba, wakawa naenda kuokota. Bahati nzuri akaokota kwa mtu ambaye ni jamaa yao na marehemu mume wake. Yule mama, yule bwana akaambiwa stori nzima alivyokuja kutoka Moabu na maneno yake aliyosema hayo na nini. Akamwambia, nimeyasikia yote uliomtendea mkweo na jinsi ulivyoacha watu wako ukaja kwa watu usiowajua tangu hapo. Na sisi tunajua kwamba Mungu wetu ni kivuli salama. Haleluya! Ni kivuli kisichoangusha mtu. Mungu wa Israeli ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake akujaze na akupe thawabu kamili. Hiyo ndivyo kivuli kilivyo na nguvu. Yule binti, stori ilivyoendelea, akaja kuolewa na bwana huyo huyo. Kumbe yule bwana naye mama yake ni mama aliyekuja kujipatia kivuli, naye hakuwa Mwisraeli. Yeye alikuwa ni kahaba. Wakati wanaingia wanaiteka Yeriko, yeye alificha wapelelezi. Alikuwa anaitwa kahaba Rahabu. Kahaba Rahabu naye akasema, nimegundua tangu tuliposikia habari zenu, uvuli umetuondoka wa kwetu, hofu yenu imetupata. Najua Mungu amewapa nchi hii, kwa hiyo mimi nimeamua nijiingize kwenye uvuli wenu, maana wa kwetu umeshatuondoka. Akasema, mniapie kwamba mimi na familia yangu mtatuacha salama. Wakamwambia, tunakuapia, mradi tu siri yetu usitoe. Haleluya. Rahabu walipokuja kuteka Yeriko, Yeye akajiunga ndani ya Israeli akawa Mwisraeli na familia yake, baba yake na nani na kila mtu. Haleluya. Humo ndani akajipatia mume anaitwa Salmon. Salmon akamzaa huyu Boaz. Huyu Boaz naye anajipatia mwingine amekuja kutafuta kivuli kutoka Moabu. Mama yake alipata kivuli cha Mungu wa Israeli, na yeye anapata binti mke aliyekuja kujitafutia kivuli kutoka Moabu. Na hiyo familia, hao waliokuja kujitafutia vivuli ndio waliozaa wafalme wa Israeli mpaka milele, kwa sababu huyo Boaz huyo na alipozaa na huyu binti Ruthu alimzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa mfalme Sulemani. Wafalme wakaendelea hivyo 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 mpaka wakafika mfalme Yesu Kristo, mfalme wa milele, mwana wa Daudi. Walikuja kupata kivuli cha Mungu wa Israeli, wakazaa wafalme wa Israeli, akiwemo na mfalme wa milele Yesu Kristo. Haleluya! Kwa kivuli ulichomo kina maana kubwa kwa maisha yako, kwa shida utakazokutana nazo na kwa baraka utakazokutana nazo. Haleluya! Majaribu hayakosekani, changamoto hazikosekani, lakini Mungu anavyosimama upande wako inategemea kivuli, inategemea umejitiisha chini ya kivuli gani. Ukijitiisha chini ya kivuli kimebarikiwa, umebarikiwa. Haleluya! Kwa hiyo ombi ni lile la jana, tuombe Mungu akibariki kivuli chetu, tuombe kivuli chetu kipate neema machoni pa Bwana, kipate kibali machoni pa Bwana, na sisi tupate mtiririko wa mafuta yale ambayo Bwana anakimiminia kivuli tulichomo. Haleluya! Zaburi niliyokuwa ninasema tunaisoma leo 133. Sasa muda umeshaisha kuongea hayo, Mungu amenibadilisha pengine ujumbe. Anasema kuna mafuta ambayo yanatiririka, yanatokea kwenye kichwa cha Haruni. Yale mafuta yanatiririka kwenye ndevu zake, yanashuka mpaka pindo la vazi lake. Mafuta yale yanafanana na mahali watu wamekaa kwenye kivuli, wakakaa chini ya hicho kivuli kwa umoja, wakawa pamoja, lakini wakawa kwa umoja. Sio mahali kwenye kivuli kaanza kunafanya vitu vya tofauti, havifanani na hicho kivuli. Haleluya! Wakakaa pamoja kwa umoja. Nimesema hicho kitu kinafanya namna yao ya kubarikiwa ifanane na vile mafuta yanavyomiminwa kwenye kichwa. Ndevu haziyakosi, zinayapata, na nguo alizovaa nazo haziyakosi, nazo zinayapata. Maana yake akitoka huku juu yatakufikia na wewe na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Yakisha mwagwa tu huku, ndevu zinapata na nguo zinapata, mpaka chini kwenye pindo panapata mafuta. Unaelewa hiyo kitu? Akasema ni sawa na umande. Mimi sijui umande ule ulikuwa unatumikaje, mambo ya kiroho. Unatoka milima ya Hermon mpaka milimani pa Sayuni, lakini Sayuni iko Yerusalemu, Hermon iko kwenye mpaka wa Israeli na Lebanon, mpaka wa kipindi hicho. Hermon ni moja ya vilima vinavyotengeneza safu za milima ya Lebanon. Safu za milima ya Lebanon ziko ni parefu, ni kilomita kadhaa, lakini upande unapokwenda kuishia kusini mwake kuna safu za milima ya Lebanon, ndio kuna vilele vya milima ya Hermon kaskazini kabisa mwa Israeli. Sayuni, mlima Sayuni uko Yerusalemu, ni mbali sana, lakini nasema umande wa Hermon Unatiririka mpaka unafikia milima ya Sayuni.